Ni MKE mwema, mwanamke mzuri anayejenga nyumba yake ni yule mwenye anajua kusema sorry, anajua kusema samahani. Akiwa amekukosea, akiwa amefanya kitu ambacho haukupendezwa, anakuwa razi kusema mume wangu au rafiki yangu, my husband, my boyfriend, my fiance, unisamee, je suis désolé, mi naomba sorry kabisa kwa hii kitu. Yani hata wakati mwingine yeye hakukosa na wewe kabisa, wewe mwenyewe unajua kwenye akili yako kwamba umemkosea, lakini yuko pale anashuka, anajua tu kusema sorry, anajua kuomba msamaha wakati wote ambao anaona kwamba kuna kitu, kuna kutokuelewana, kuna kosa imefanyika. Mtu mwanamke mwenye anajua kusema sorry, anajua kuomba msamaha, my friend, kama umempata, jua kwamba umepata MKE mwema na usiwahi kumwacha. Jua kwamba ni quality kubwa sana kwa mwanamke mwenye anakujua, anajua mwili yako, anajua tabia zako, anajua madhaifu yako, lakini anatambua kwamba amekosa na anasema sorry. Ni quality kubwa sana. Ukiikuta kwa huyo mke wako, basi nakuomba sana usimuumize wala usimwache hata siku moja. Mwanamke anayekuamini, mwanamke anayeamini quality zako, anayeamini uwezo wako, anayeamini huduma yako, mwanamke mwenye anaamini wito wako, anaamini ya kwamba yani wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwanaume miongoni mwa wanaume, yani wewe ni mwanaume special. Mwanamke mwenye anakuamini, my friend, ni mke wa maisha yako. Mwanamke mwenye anajua kwamba leo kama hauna pesa, leo kama hauna kitu, anajua ya kwamba kesho unaweza ukapata. Iko anakutia moyo, iko anakupush, iko anakuombea, iko anakushauri, sababu anaamini ya kwamba ndani yako kuna uwezo mkubwa, ndani yako kuna future yake, ndani yako yani kuna security yake. Unajua, unaweza kuwa na mwanamke mwenye hakuamini, yeye yuko tu pale kwa ajili ya faida zake, yuko tu pale kwa ajili ya pesa zako, iko tu pale sababu tu naye wamuite mke wa mtu, lakini haamini uwezo wako, anaona giza. Yeye anajua kwamba anajitegemea kwa namna fulani, yeye ana kazi yake, kwa hiyo wewe ukwe tu pale tu wakujaza tu nafasi. Huyo sio mke. Lakini ukipata mke mwenye iko naona ndani yako vitu vikubwa vyenye wewe mwenyewe hauoni, iko naona ndani yako uwezo mkubwa, yani anakuona kwenye umaskini, lakini anakupenda vile vile, anajua kwamba kesho haitakuwa kama leo, anaona kwamba leo uko mdhaifu, lakini kesho utakuwa mwenye nguvu. Nikwambie, wanawake wa hivyo wamekuwa wachache sana duniani. Sasa ukimpata, usiwahi kufikiria hata siku moja kuachana na huyo mwanamke.